Kwa kusema kweli, mimi naona kama vile leo tumecheza vizuri, lakini hatukuwa na bahati kwenye kumalizia. Tumetengeneza nafasi nyingi, lakini kwa bahati mbaya hatukuzitumia vizuri, na tumeweza kucheza kwa plani ambayo sisi tulikuwa tunataka. Kama ukiangalia unaona sisi tulikuwa tumepeki kwenye mdomo wa goli. Yanga wamepata nafasi mbili tu za kupita kwenye mdomo wa goli, na ndio hizo hizo ambazo kwa bahati mbaya wametufungia. Pigwa cross, pigwa diagonal moja ndefu, tumebadilika, umepigwa mpira ambao tulikuwa tunaizuia. Tumezuia mipira yote ambayo inaenda kwa striker wao huyo mrefu, sio? Wachezaji wangu ukiangalia walikuwa wanashinda mipira yote ya kugombea. Lakini kwa bahati mbaya mpira miwili ambayo tumeshindwa kugombea, tumechelewa, ndio wamepata magoli. Vinginevyo walikuwa wanaonekana kama wanacheza katikati sana. Sababu ya kucheza katikati ni kwamba sisi tulikuwa tunawaacha wacheze. Tulikuwa tunaacha wacheze wafanye, ili sisi tukipata mpira tufanye counter attack. Ukiangalia sisi tumekosa magoli 8, Yanga ametufunga goli 2. Maana kwa hiyo sioni kama tumecheza vibaya sana. Ubaya wake ni kwamba tu tumefungwa, lakini game haikuwa mbaya kwetu sisi. Na ukiangalia alichokisema coach hapa kwamba ukicheza na Azam unacheza vingine kwa sababu unaogopa kucheza na Simba unacheza vingine. Huyu coach kumbe ameshafungwa na Yanga na Simba kila siku kabla hajaingia uwanjani. Nashukuru kwamba amelisema yeye mwenyewe leo. Unaona? Timu sisi sote tuko kwenye ligi moja, si ndio? Sote tunapata 3 points. Sisi tukiwafunga Azam goli 100, itahesabika goli 100 na point 3. Tukiwafunga Yanga goli 100, itahesabika goli 100 na point 3. Hakuna tofauti ya hiyo, si ndio? Sasa sioni tofauti ya sisi na Yanga. Sioni tofauti ya sisi na Azam. Sioni tofauti ya sisi na Okay, sipendi kulisemea hilo ingawa ilikuwa linanikera. Unaona? Lakini naona kama vile ni mtu ambaye nadhani anachukulia mpira kwa kitu kingine, sio mpira ulivyo. Mimi nasema Yanga hawakucheza vibaya, wamecheza vizuri. Lakini sisi tumecheza vizuri zaidi ya Yanga. Tumeshindwa sisi kwa sababu tumepoteza nafasi nyingi. Na umeniuliza kuhusu tukitoka hapa tunaenda kucheza na Simba. Yanga ni game nyingine. Sorry. Yanga ni game nyingine, game ambayo imeshaisha sasa hivi, si ndio? Mazuri ambayo tumeyafanya leo yatatupelekea kwenye game nyingine, na mabaya ambayo tumeyafanya leo tutaenda kubadilisha kwenye game nyingine. Tunacheza na timu mbili tofauti. Tunacheza na Simba, wana aina tofauti ya wachezaji na wachezaji tofauti. Tunacheza na Yanga, wana aina tofauti ya wachezaji, na timu zingine zote tulizocheza nazo wana tofauti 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 kwenye kucheza. Kwa hiyo tumekosa nafasi, ndio maana tumeshindwa hii game, lakini vinginevyo tumecheza vizuri. Maswali na yenyewe ilikuwa inatumaki pia. Kwa sababu gani? Tulikuwa tunatarajia kupata ile siku moja ya kufanya mazoezi kabla ya mechi. Sasa tulikuwa tunatarajia jana ndio tungepata kiwanja. Kwa bahati mbaya jana ilikuwa ni May Day. Hatukupata fursa ya kufanya mazoezi kwenye kiwanja. Na kama unavyojua mahali ambapo unatakiwa kwenda kufanya shughuli ni mahali ambapo lazima ufanye rehearsal mwanzo, si ndio? Sasa kwa bahati mbaya sisi hatukupata hiyo fursa. Lakini tulikuwa tumeshachukua tahadhari kwamba jamani kiwanja kinateleza. Tuliangalia mechi ya Yanga na Azam mwanzoni, tukiona kama yule mchezaji wa Azam akianguka nini, tukawa tumefikiria kwamba kiwanja labda ndio ambacho kilikuwa kikwazo. Sasa kweli kabisa kwetu sisi kiwanja pia kilikuwa kinatumaki, kilikuwa ni kikwazo pia kwetu sisi. Hatukupata fursa ya kufanya mazoezi kwenye kiwanja. Kwa hiyo na yenyewe pia imetugharimu kidogo. Kwa kusema kweli, unachokisema ni sawa. Idadi ya wachezaji ambao tuliokuja nayo ni idadi ya wachezaji ambao tutawatumia hao hao katika game zote tunazocheza, au tunawatumia hao hao katika game zote ambazo tumecheza. Na hili linatokana na ule uwezo wa wachezaji ambao tuko nao. Na kusema kweli, hata kama tunao wachezaji wengine wa kuongeza, si ndio? Lakini bado tunategemea kwamba lazima tuwe na timu ya ushindani. Lazima tuwe na timu ambayo inashinda. Hatubadilishi timu ambayo inashinda. Na hatubadilishi tu kwa sababu ya kutaka kubadilisha, hapana. Sisi tunataka ushindi. Na lengo letu sisi kubwa ni kuhakikisha kila game tunapata points, hasa ukichukulia mazingira ambayo tulikuwa nayo tangu huko tulikotokea. Na ndio maana unaona tunatumia mara nyingi wachezaji wale wale, si ndio? Sasa sijui na mimi niulize swali, kuna sababu gani ya kutumia watu wengine ambao hawashindi wakati hao tunaotumia wanashinda?
Energy.
Energy. Sawa, lakini kusema kweli hivyo ndio ligi yetu ilivyo. Naona hivyo ndio ligi yetu ilivyo. Hakuna muda mrefu wa kupumzika, na mahali kokote pale ulipo ukiangalia wachezaji wanapaswa kucheza idadi kubwa ya mechi kuliko msimu mzima, si ndio? Kuliko vile ambavyo wanatarajia. Na ni kweli kabisa wachezaji hawa wanaocheza sasa hivi kwenye timu yetu, unaona ile rotation kweli haipo. Yote ni kwa sababu ya jinsi gani wachezaji wapo kwenye timu yetu. Timu yetu kweli tuna wachezaji ambao wengine sasa hivi wana kadi. Ukiangalia kapteni wetu amepata kadi ya na amefungiwa michezo mitatu na amepigwa na fine pia. Ukiangalia kuna wachezaji wengine kama wawili nao tumewaweka nje kwa sababu ya maumivu, sio?
Lakini sisi tunatarajia kucheza na hawa hawa ambao tumekuja nao na tutamaliza na hawa hawa. Tumemaliza mechi 6 na tunaomba Mungu labda wasiumie, lakini sisi tunataka kushinda, hatutaki kuridhishana. Kwa hiyo cha msingi tu ni kwamba hii ndio timu yetu na huo ndio uwezo wa wachezaji wetu walioko kwenye timu.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.